Wiki hii katika Maisha na Afya, hospitali DRC zinaelemewa na wagonjwa wa COVID-19 huku baadhi ya wananchi wakirudi kwenye mitishamba. Nini cha kufanya pale unapodhamiria kuacha uvutaji wa sigara? Naitwa Mkamiti Kibayasi na hivi sasa unatazama Maisha na Afya. Ni dakika 15 zinazokupatia habari na ripoti mbalimbali zinazohusu afya ulimwenguni. Wiki hii tuanzie huko DRC ambako mahospitali yameelemewa kwa kiasi kikubwa sana kutokana na ongezeko la wagonjwa wa COVID-19. Baadhi ya wananchi wamerudi tena kwenye tiba za asili katika kukabiliana na janga hili. Tiba za mitishamba ni kitu ambacho tumekizungumzia sana katika Maisha na Afya, ikiwemo pamoja na madhara yake. Basi tuelekee kuona nini hasa kinaendelea mjini Goma huko DRC katika ripoti hii inayosomwa hapa na Patrick Nduwimana.
Hapa ni soko la Virunga mjini Goma. Mbali na vyakula vinavyouzwa hapa, pia kuna mimea na majani ya aina mbalimbali. Majani haya yanatumiwa na watu kujitibu maradhi ya COVID-19. Kavugo, muuzaji wa zamani wa nyanya, sasa amegeukia kuuza majani. Anaelezea jinsi ya kutumia majani haya kujitibu na COVID-19.
Kisha tokotesha, unatosha chungu kumoto, unaikalisha mgonjwa kukakiti kakasonga, kisha unamfunika blanket au drap, kisha ule mgonjwa naikala kukasonga na kuwa nageuza ile majani kusudi muvuke mupandie yako. Ikisha mpandie yako na ile nji itakuwa sasa ya kumsaidia juu ya ugonjwa.
Kutibu COVID kwa mtindo huu kumesambaa sana mjini Goma na umeonyesha mafanikio kwa mujibu wa baadhi ya watu. Wagonjwa wanachagua majani ya aina 6 mpaka 7 kama vile cypress, majani ya mkaratusi, maembe, majani ya limao na guava ambayo yanachemshwa kwenye maji ya moto na kutoa mvuke wenye joto.
Fait à peu près une semaine que je suis en train de pratiquer.
Nimekuwa nafanya utaratibu huu kwa wiki moja na nusu na sasa sisikii tena maumivu kwenye viungo, siumwi tena kichwa ama kukohoa, na nimepata matokeo mazuri.
Je ne sens plus ces douleurs articulaires, il n'y a plus même maux de tête, il n'y a plus même la toux. C'est vraiment un résultat positif.
Hospitali hivi karibuni zimekuwa zinajaa sana wagonjwa na ni ngumu sana kuhudumiwa, ndio maana nimeamua kujihudumia mwenyewe na ninashukuru mitishamba imeondoa COVID-19 mwilini mwangu.
Ah oui, ces derniers temps, franchement, avec la saturation des hôpitaux, les hôpitaux sont tellement saturés, il y a un débordement des malades et cela.
Pamoja na kwamba njia hii ya kujitibia imesifiwa na baadhi ya watu kwenye jamii, lakini madaktari wanaonya juu ya matumizi haya ambayo hayajathibitishwa na yanaweza kuwa na matokeo mabaya.
Depuis un certain temps, nous avons eu à participer à
Kwa muda mrefu sasa tumeona matumizi ya mvuke kutibu korona. Ni kweli kwamba majani yanayotumiwa ni asilia na dawa nyingi zinatengenezwa kutokana na majani haya, lakini sio kitu tunachohimiza watu kwa sababu matokeo yake hatuyajui. Mahospitalini tumeidhinisha matibabu ya COVID-19. Tunaomba watu wasikilize wataalamu wa afya.
Mjini Goma, kuwasaidia wagonjwa wa COVID-19 bado ni tatizo, haswa kutokana na virusi vya Delta, na mahospitali yanajaa wagonjwa huku idadi ya vifo ikiendelea kuongezeka kwa kasi.
Asante sana Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo. Na wakati huo basi, takwimu za hivi karibuni za shirika la habari la AFP zinaonyesha kwamba idadi ya kesi mpya za kila siku za COVID-19 duniani zimepungua kidogo kwa 3%. Janga la COVID-19 linaonekana kutengemaa baada ya ongezeko lililochochewa na aina mpya ya kirusi cha Delta kinachoambukiza kwa kasi sana katika nchi nyingi. Lakini janga hili la ulimwengu linaendelea kuwa baya katika maeneo ya nchi ya Marekani na Kanada, mahala ambako idadi ya kesi za COVID ziliongezeka kwa 8%. Wakati huo mkurugenzi wa kikanda wa shirika la afya duniani Dr. Matshidiso Moeti anasema idadi ya kesi mpya za COVID-19 katika bara hilo la Africa zimepungua kwa 23% wiki iliyopita, ikiwa ni hatua moja ya kupungua kwa haraka kwa maambukizi katika kipindi cha wiki 8 tangu maambukizi yalipoongezeka mwezi Julai. Na wakati takwimu hizi ni habari njema kwa jamii nzima, aina mpya ya virusi vya korona vya Delta Vimechochea milipuko kuongezeka ya papo kwa papo ya wimbi la tatu la maambukizi kwa muda mrefu kuliko ilivyotarajiwa. Africa imevuka vifo 200,000 vinavyotokana na COVID-19 tangu janga hili lilipoanza.
Kwa watumiaji wengi wa tumbaku, hamu ya tumbaku au hamu ya kuvuta sigara inaweza kuwa na nguvu sana, lakini wewe hufungwi katika hamu hii. Wakati hamu ya kutumia tumbaku inazidi, kumbuka inaweza kuwa kubwa sana. Kwa hakika itaondoka ndani ya dakika 5 hadi 10, iwe umevuta au hujavuta sigara au kutafuna tumbaku. Kila wakati unapoikataa hamu ya tumbaku, upo hatua moja kukaribia kuacha kutumia tumbaku. Zifuatazo ni njia chache za kukusaidia kuepuka hamu ya kuvuta sigara au kutumia tumbaku wakati hamu ya tumbaku inapokutokea. Muulize daktari wako kuhusu tiba mbadala ya nikotini. Njia nyingine ni pamoja nikotini iliyoidhinishwa na daktari kwa njia ya kupuliza kwenye pua au kuipuliza ndani ya mdomo. Nikotini inayopatikana bila idhini ya daktari ambayo unabandika mwilini au unatafuna au unakula kama peremende. Dawa isiyo na nikotini yenye virutubisho vya kuzuia kuacha sigara kama vile bupropion yani Zyban na varenicline yani Chantix. Matibabu ya muda mfupi kama vile nikotini ya kutafuna kama peremende ili ya kupuliza kwenye pua au kupuliza ndani ya mdomo inaweza kukusaidia kushinda vishawishi hivi vya kutaka kuvuta tumbaku. Tiba hizi za muda mfupi kwa jumla ni salama kutumiwa pamoja na mchanganyiko wa tiba za muda mrefu zenye nikotini au moja ya dawa zisizo na nikotini. Sigara za kielektroniki zimekuwa na umakini mkubwa hivi karibuni kama njia mbadala ya kuvuta sigara za jadi. Hata hivyo, tafiti zaidi zinahitajika kuelezea ufanisi wa sigara za elektroniki na usalama wake wa muda mrefu kwa utumiaji wa kifaa hiki. Kama unajihisi kwamba itakupa hamu au ladha yako ya uvutaji tumbaku, jiambie mwenyewe kwamba kwanza lazima nisubiri kwa zaidi ya dakika 10 na kisha chagua kufanya shughuli yoyote ili kukupotezea ile hamu uliyokuwa nayo kwa wakati huo. Jaribu kwenda kwenye eneo la umma lisilohitaji uvutaji sigara. Mbinu hizi rahisi zinaweza kuwa njia bora ya kusitisha kufikiria hamu yako ya tumbaku. Kipatie kinywa chako kitu tofauti cha kutafuna ambacho kitakuondolea hamu ya tumbaku. Tafuna ubani, yani gum isiyo na sukari au pipi ngumu, au tafuna karoti mbichi, silari, karanga au mbegu za alizeti. Unapojishughulisha na kazi za mwili zinaweza kukusaidia kukuepusha kufikiria hamu ya kuvuta tumbaku na inapunguza nguvu za kujihisi kufanya hivyo.
Chuo Kikuu cha Johannesburg huko nchini Afrika Kusini kinawasaidia wanafunzi kupata uzoefu kupitia usomaji wa njia ya mtandao. Hii inatokana na masharti yaliyopo katika kukabiliana na janga la COVID-19 kutosambaa zaidi. Masharti haya basi kwa wanafunzi sio tu yanawafanya kutokufika katika majengo ya shule, lakini pia kukosa ushiriki mpana katika usomaji wa vifaa vinavyohitaji kutumia maabara. Linda Giftash, mwandishi wa VOA, anaripoti kutoka Johannesburg na Harrison Kamau anaielezea ripoti hii.
Inaweza kuonekana kama raha na mchezo, lakini wanafunzi hao wa Afrika Kusini wanazidisha ujuzi wao wa sayansi. Kitengo cha usomaji kwa njia ya mtandao katika kitivo cha elimu cha chuo kikuu cha Johannesburg husaidia wanafunzi kufahamu kwa karibu sana atomi, seli na virusi, anasema Maforpen, mwanafunzi wa elimu ya sayansi na teknolojia.
Students are learning in a more interactive way.
Wanafunzi wanajifunza zaidi katika njia ya mwingiliano yenye mambo mengi. Ni zaidi ya hivyo ni kwamba wana uwezo wa kuibua hali halisi ya kisayansi kupitia picha, wana uwezo wa kuendana na uhalisia, na unaweza kurudia hatua hiyo zaidi ya mara moja. Ni mojawapo faida kubwa za kujifunza kwa kutumia njia hii ya mtandao.
Hata kabla ya janga la korona ambalo limeifanya Afrika Kusini kuwa kiini cha janga barani Africa, muda wa maabara kwa wanafunzi ulikuwa si mwingi. Lakini sio katika dunia inayojifunza kwa njia ya kimitandao. Chuo kikuu kilianzisha seti ya VR iliyoongozwa na Google Cardboard ambayo inagharimu chini ya dola 20 na inafanya kazi na simu yoyote ya mkononi, anasema Zakele Mshali, mwanafunzi katika fani ya elimu.
I can use what I've been provided with at the comfort.
Ninaweza kutumia kifaa nilichopewa kiurahisi kabisa nikiwa nimeketi kwenye sofa nyumbani. Unaweza kuingia kwenye mtandao wa YouTube kwa kutumia kifaa chako au simu yako ya mkononi kama imeambatanishwa na program au apps. Na hapo unaweza kutazama seli kwa dhana yoyote ya sayansi unayojifunza kwa wakati huo.
Starting at that moment.
VR sio tu kwamba inasaidia wanafunzi hawa kujifunza STEM, yaani sayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu. Pia inaandaa kizazi kijacho cha walimu kutumia teknolojia kukuza STEM katika shule maskini za msingi na sekondari, anaeleza Umesh Ramnarain, profesa wa elimu ya sayansi kutoka chuo kikuu cha Johannesburg.
Especially learners who come from a very much impoverished backgrounds where schools are in
Wanafunzi ambao wametoka katika shule ambazo ziko katika maeneo duni hawana maabara zilizokamilika, na kwa bahati mbaya, kwa sababu ya uzoefu huo wa kujifunza ambao wanao katika elimu ya STEM, haijawapa hamasa kuendelea na masomo ya vyuo vikuu.
Lakini wakati wanafunzi waliporudi shule, walimu wanasema mabadiliko ya ufundishaji yaliyosababishwa na janga la korona yataendelea kuwepo. Ndivyo anavyosema Umesh Ramnarain, profesa wa elimu ya sayansi katika chuo kikuu cha Johannesburg.
The future of learning is actually
Hali ya baadaye katika ufundishaji kwa ujumla imechanganyika. Unajifunza kwa njia ya mtandao au unajifunza nusu kwa njia ya mtandao na kwa kuhudhuria kwenye majengo ya shule, yani hybrid learning, mahali ambapo unakutana uso kwa uso na wenzako. Kwa hivyo basi wanafunzi watakuwa na masomo ya kujitolea ambayo watahudhuria darasani, lakini somo hilo kwa sasa linachanganyika na usomaji kwa njia ya mtandao. Siamini kwamba tutarudi katika hali ya kawaida kama tulivyokuwa.
Chuo kikuu cha Johannesburg kinafanya kazi na Wizara ya Elimu ya Afrika Kusini kuleta vifaa vya VR kwenye shule za umma. Kama programu inayoonyesha mafanikio, wanatumai kufanya hivyo kwa nchi nzima na kwa bara lote.
Uvaaji wa barakoa tutaendelea kuwa nao kwa muda mrefu katika maisha yetu ya kila siku, na kadri siku zinavyokwenda kuna uvumbuzi wa aina tofauti tofauti za barakoa, kuanzia zile za watoto hadi za watu wazima, zikiwa zinaendana na fasheni za mitindo, huku baadhi ya hizo zikiwa zina matobo ya kupitisha hewa na kadhalika. Na kikubwa zaidi, tukiwa tunaendelea kutabasamu, barakoa zinasaidia kutulinda au kuzuia kusambaa maambukizi yanayoendelea hivi sasa duniani ya COVID-19. Ifuatayo ni ripoti ya mwandishi wa VOA Anna Nelson ambaye anamfuatilia mpiga picha anayechukua picha za wakazi wa jiji la New York nchini Marekani wakiwa wamevaa barakoa. Na hapa inasimuliwa na Aida Isa.
When COVID-19 came to New York City, I guess that was mid-March, people started wearing masks, and I noticed that there wasn't a lot of eye contact happening or engagement.
COVID-19 ilipokuja New York, nadhani ilikuwa katikati ya mwezi Machi. Watu walianza kuvaa barakoa na niliona kulikuwa hakuna kukutanisha macho ama kuongea.
And I thought to myself, we can still see the smiles. I think I had an interaction with a stranger on the street, and I smiled at them with my mask on, and I saw that they saw my smile and returned it, and I saw in their eyes.
Nikafikiria kuwa tunaweza kutabasamu. Nadhani nilikuwa na mazungumzo na mtu nisiyemfahamu barabarani na nikatabasamu na nikiwa na barakoa yangu na nikaona wakanirudishia tabasamu na niliona kwenye macho yao.
And so I started a project called Mask Smile, asking New Yorkers to smile with their masks on.
Ndipo nikaanzisha project hii ya Mask Smile, nikiwauliza wakazi wa New York kutabasamu wakiwa wamevaa barakoa.
And it's been a really, really rewarding series that I've been continuing to work on.
Imekuwa ni project nzuri ya picha na nimeendelea kuifanyia kazi na nafikiri nina mamia ya mamia ya picha za Mask Smile.
I think I have hundreds and hundreds of Mask Smile photos compiled at this point. I never know if you want me to look or not. I believe that a genuine smile shows in your eyes more than anything else.
Naamini kuwa tabasamu la kweli linaonekana kwenye macho yako kuliko sehemu nyingine yoyote, na ninapoona tabasamu ya aina tofauti nilizokusanya, naweza kuona uzuri kwenye picha tofauti tofauti, na ninashukuru sana kwa kila mtu aliyechangia tabasamu na mimi.
And I at this point, seeing all of the different smiles that I've compiled, I can really see goodness in different photos. And I'm so grateful to everyone who shared that genuine smile with me. So my friend here gave me a great mask smile. Stay positive, man, okay? I'll see you later. As a photographer and someone who documents New York City and is a street photographer,
Mimi kama mpiga picha na mtu ninayechukua kumbukumbu za New York, project hii imekuwa ya kuvutia sana kutokea kwenye kujaribu kuinua hisia nzuri za New York na picha hizi mpaka kwenye maandamano ya Black Lives Matter.
very experience to go from trying to raise mask smile photos now protests for Black Lives Matter. It's crazy. There he is. I feel connected. I feel connected to strangers. And I think, of course, it is important that we continue to smile through these difficult times.
Bila shaka umejifunza mengi kuhusu maisha na afya yako katika ulimwengu huu unaoendelea kukabiliana na maradhi mbalimbali. Naitwa Mkamiti Kibayasi, tukutane tena wiki ijayo.